Nikisema harambee kwa sababu Mulot ni Kenya, ama sivyo? Mimi nikiwa hapa kwa Kalenjin niko nyumbani. Kwanza Chemge, asante. Hata mzee Justus Ole Tipis akiwa waziri nilikuwa naenda nyumbani kumsalimia. Kumbukeni miaka yote mimi na mzee Moi tunashikana, si ndio kweli? Hata kuna jamaa moja hapa alikuwa anataka senator, mnamuita Chemabich. Anaitwa nani? Mnamkumbuka? Ehe. Kwa hivyo basi tumewaletea salamu nyingi, tunaona mna mvua kiasi, lakini vile Riggy G amesema nyinyi ni Wakenya kama Wakenya wenzenu, na kwa hivyo mkiona vile mwelekeo wa Kenya ulivyo, msiwache nyuma, kwa sababu naambiwa nyinyi ni watu wa nyumbani. Hakuna mtu ambaye haumii Kenya hii. Watoto hawaendi grade 10 wote. Na mimi nikiwa waziri wa elimu nilimpatia kazi Professor the late Dr. David Koech, akaunda muundo mpya wa elimu ambao tuliita TKEP, na kulikuwa na utaalamu mkubwa kabisa. Hii ya Ruto alikimbiza mbio mbio, ikaleta shida kwa upande wa education, imeleta shida kwa upande wa SHA matibabu. Kwa hivyo sisi tukichukua mamlaka next year, nyinyi msiwache nyuma. Wangapi watakuwa tayari kuwa mstari wa mbele kama Wakenya wengine? Weka hapo nisikie kama ni one term Kipsigis. Kwanza wa Kipsigis nyinyi hamuogopi, si unajua hivyo? Hata walikuwa wanasema wa Kipsigis ni wengi for nothing, lakini hii wingi sasa ndio itapindua hesabu ya Kenya. Wa Kipsigis wawe mstari wa mbele kukataa serikali na uongozi ambao unaumiza kila mwananchi. Kenya ni moja, na kwa hivyo tumekuja tukielekea Kisii na kule kwingine tutarudi vile Riggy G amesema, hata tutaenda Kapkatet. Mko tayari kwenda Kapkatet? Kwa sababu uamuzi wa Kipsigis unatolewa Kapkatet, na kuna Mheshimiwa Tere na wengine wanasema tuende kule na tutarudi nyuma. Mungu abariki sana, asante kabisa. Kongoi sana. Ngoja mheshimiwa salimie.
Haya, kiongozi Eugene Wamalwa kutoka Ingo, si ndio?
Watu wa Mulot Mgaitugu, Mlembe. Oh, mnajua hiyo pia, mjipigie makofi basi. Sisi tunaelekea Kisii na Nyamira, tuna mikutano huko leo na kesho, lakini tumesema hatuwezi pita hapa Mulot, hatuwezi pita Bomet bila kusalimia ndugu zetu wa Mulot na Bomet. Mmetukaribisha. Sisi tutaka tuambie watu wa eneo hili, Mulot, Bomet, hapa ni Kenya. Rais mstaafu Moi alikuwa anasema siasa mbaya, maisha mbaya. Leo nataka niwaambie sera mbaya, maisha mbaya. Tukiwa na sera nzuri, haijalishi wewe ni wa jamii gani, wewe ni wa dini gani, wewe ni ya chama gani. Wakati tumekuwa na Mwai Kibaki alisema tuwe na free primary education, masomo yakiwa ya bure. Uwe mtoto Mkalenjin, Mkisii, Mkikuyu, Mluhya, unasoma bure. Sisi na Uhuru Kenyatta tulikuwa na ile mambo inaitwa Linda Mama. Uwe hapa Mulot, uwe Bomet, uwe Kisii, uwe Kitale, bibi yako akizaa, yeye anazaa bure. Wewe uwe mwana bodaboda, uwe mwalimu, uwe polisi, ni serikali inasimamia. Mnakumbuka hiyo? Linda Mama ilikuwa inalinda wamama wote, lakini wenzetu walipoingia wakabadilisha sera, wakatoa Linda Mama, wakatoa ile Edu Afya. Watoto wenu walikuwa wakigonjeka shuleni tukiwa na Uhuru Kenyatta, ilikuwa wewe mtoto anatibiwa, unaambiwa tu mzazi, mtoto alikuwa na shida kidogo, ametibiwa, ako sawa. Wenzetu wametoa Edu Afya, wametoa Linda Mama, wameleta kitu inaitwa sha, she, shi, sho. Sisi tumesema mwaka ujao mkituona na huyu Riggy G na huyu Kalonzo, mkitupa heshima kurudi serikalini, Tunataka executive order number 1 kutoa hiyo SHA, turudishe Linda Mama, ilinde mama wetu wote. Tuko pamoja? Sasa hayo ndio baadhi ya mambo tunasema tutarudi tena tuwatembelee, na tuko na uhuru wa kutembea popote taifa hili. Tuuze sera zetu hapa Mulot, kule Bomet kama watu wa one term. Watu wa two term wakuje Kitale, waende Kisii, waende Bungoma wauze sera zao. Because we live in a free country where there's freedom of movement, freedom of expression. Na Kisii leo tunaenda kuuza sera zetu. Mnakubali turudi tena tuwatembelee? Tuje Kapkatet na mkutano mkubwa, tuongee na jamii ya Kipsigis, jamii ya Wakalenjin, sababu maisha yakiwa magumu, gharama ikipanda juu, mafuta ikipanda, nauli ikipanda, inatupandia sisi wote. Nina rafiki yangu anaitwa Kipkorir, nilimuuliza nikamwambia, wewe unaona mambo yako sawa? Akasema, Wamalwa, ukale si ugali bwana. Bei ya ugali ikipanda inapandia hata mkale pia. Kweli si kweli? Asante, Mungu awabariki kutukaribisha.
Asante, tumekubaliana watu wetu. Si mimi ndio nisaidie William Ruto akuwe rais. Ni mimi, si mimi. Ni watu ya mlima, si watu ya mlima. Akatutenga, akatusaliti. Akasema hana haja na sisi. Sasa sisi tumeamua vile tulimsaidia tutapeleka yeye nyumbani. Si ndio? Mimi nilimuuliza hii Wakale walikupigia kura watakula siku gani? Anasema yeye kama Ruto amekula, Murkomen amekula, Faruk na Sudi, ati Wakale wote wamekula. Kuna kitu kumekula nyinyi? Si mnaumia kama Wakenya wengine? Yeye pale State House amefungulia watu ya mlima. Wakienda huko kila mtu 10,000. Waluya wamejaa hapo, Wajaluo wamejaa pale. Nyinyi kuna siku mmeitwa pale Ikulu? Nyinyi mkipata pesa mnaweza kujikuna? Ni ubaguzi, si ubaguzi? Unajua yeye anachukua nyinyi for granted. Ati kwa sababu nyinyi ni jamii yake mtampigia kura bila kufanyiwa kazi. Sasa yeye anaita watu anawapatia pesa. Hii pesa imeibiwa. Kama wengine wanapewa na ni ya kuibiwa, hata nyinyi Wakipigis simupewe. Iko makosa? Si kwake ni hapa Kilgoris. Si mtakatia hapa? Aite nyinyi pia mpatie ile pesa anapatia watu wengine. Mimi lazima nitetee nyinyi. Si mlimpigia kura? Mimi nitakuja tuongee maneno. Mnataka nikuje? Tutangaze mkutano? Mtatengeneza mursik? Mtapaka maziwa? Mimi nawapenda sana watu ya Mulot, nyinyi ni waungwana na mtakuwa na sisi kwa serikali mpya, na msikuwe na wasiwasi. Mtu asidanganye nyinyi ati mtatengwa. Nyinyi ni Wakenya wenzetu na nyinyi ni watu waungwana, na mimi namuelewa, na tutahusisha nyinyi kikamilifu. Na mimi nataka muingie chama cha DCP. Mtaingia DCP? Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, DCP. Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP, DCP, na mkuja mchukue tikiti ya DCP. Ile ya UDA imepewa wabunge wale wako kwa viti tayari. Hapo mtachinjwa. Mtakuja. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you, thank you, thank you.